Kitu ingine inakuja, tumesema ni umaskini. Ingine inakuja ni maadui. Ukiangalia katika ile kitabu ya nini? Ile kitabu ya Joshua 7 inaelezea mtu ambaye alikuwa anaitwa Akani. Akani alikuwa mmoja wa viongozi wa kanisa ambao ni wakati Joshua mwana wa Nuni alikuwa anatawala. Hiyo inapita kama miaka 1010 na kitu kuteremuka 8000 BC hapo. Inaeleza wakati Joshua mwana wa Nuni walipotoka, walipopigana na Ai, akapigana na Gibeoni, akawashinda na falme zote. Walifika mahali wakaacha kushinda vita, wakaanza kupigwa. Amen. Kalinchi kadogo kama Ai kalikuwa kakiinuka kanachapa Israeli vibaya sana, kwa sababu Mungu alikuwa amewaondokea, na Mungu alikuwa amewaondokea kwa sababu ya dhambi ya Akani. Akani alikuwa kiongozi, alikuwa katika ile utawala wa Joshua mwana wa Nuni, na alikuwa amechukua sadaka ameficha, alikuwa amechukua choo ya kanisa ameficha, alikuwa amechukua kanzu za kanisa ameficha, alikuwa ameficha pesa kwa sababu ya ile treasurer. Alichukua zingine akachimbia, na Mungu akakasirika. Wakianza kuomba Mungu anakosa kusikia, wakienda vita wanapigwa, kwa sababu mmoja wao alikuwa na dhambi. Haleluya! Joshua mwana wa Nuni akaanza kuuliza, na tutafanya nini? Tumekosea Mungu wapi? Kwa sababu tunajaribu kupigana na adui na sisi tunapigwa. Adui hawana nguvu, lakini wanatupiga. Tumuchawi hatuna nguvu, lakini tunaturoga. Tunarogwa na madevo woshwa, tunarogeka. Kwa nini? Kwa nini hii tunashindwa na adui? Tunashindwa na kamchawi kadogo. Kwa nini? Kwa sababu ya dhambi. Ndio wana wa Israeli iliingia hiyo dhambi na ikaingia ikawatenganisha na Mungu na security ikaondoka. Wakati unapotenda dhambi, security inaondokanga. Amen. Hata ukijaribu kuomba, hata ukijaribu kuomba nini, dhambi ile dhambi ya umang'aa ambayo unazidi kutenda, ukiomba hakuna kitu Mungu anafanya, anamwangalia tu, anaona huyu ni mwenye dhambi, hataki kuacha dhambi. So wana wa Israeli wakati walipofunga wakaomba, Joshua mwana wa Nuni alifunuliwa katikati yao kuna mtu ambaye ametenda dhambi, kwa sababu ndio hawezi wakashinda vita. Wakati walipokuja pamoja, Akani akaitwa akasema ameficha ile vitu, akapigwa, akachomwa, akawekelewa mawe na watu wao. Israeli ikapata nguvu tena za kushinda, kwa sababu uovu umeondoka kwa Israeli. Wakati uovu utaondoka kwa nyumba yako, Mungu atashuka na atabariki nyumba yako. Amen, amen. Wakati uovu utatoka kwa hiyo ndoa, ile mipango ya kando kando ambayo mnakuanga nayo, huyo uovu ukiondoka kwa hiyo nyumba, Mungu ataachilia amani, Mungu ataachilia furaha na Mungu ataachilia baraka. Bwana asifiwe sana. Ile lungumba lungumba ambazo ziko kwa ile nyumba, ukiondoa hiyo uovu, Mungu atashuka. Lakini huo uovu ukiwa pale, Mungu hawezi akashuka, hata hawezi karibia, hata ukifunga na kuomba itakuwa ni kupigia Mungu kelele. Wana wa Israeli waliomba sana na wakawa washindi, lakini wakati walipoondoa yule mbaya, wakati walipoondoa Akani wakamuua, maana punishment ya wakati wa sheria ilikuwa kifo. Wakati aliuliwa, Mungu alishuka na akawapatia nguvu mpya. Kwa hivyo ukiwa na Mungu utakuwa na nguvu. Haleluya! Utakuwa na upako wa kukemea mapepo, utakuwa na nguvu za kupenya kwa biashara, utakuwa na upako wa kushinda vita. Haleluya! Utakuwa na nguvu za kutawala hata kwa biashara, utakuwa na nguvu za kutawala kwa masomo, utakuwa na uwezo wa kushinda waganga, utakuwa na uwezo wa kuweza kupenya kwa baraka zako, kwa sababu dhambi imeondoka. Dhambi isipoondoka huwezi ukashinda. Haleluya! Kwa hivyo tuondoe dhambi, wapendwa. Mara nyingine wakati tunaposimama, umetafuta kazi umekosa, unaona heri nipite na yule mwanaume ndio nipate kazi, ama nipite na yule mwanamke yule ambaye ni HR, nipite naye ndiye aniajiri kazi. Amen. Hiyo kazi unafanya kwa muda mrefu na unafutwa na unakataliwa na utukufu wa Mungu unaondoka. Kitu cha kutoka kwa shetani ama ile kitu ambayo unafanya kwa sababu ya kuongana hainanga baraka na inaishanga hivyo hivyo. Kwa hiyo utakuwa umefarakana na Mungu, umeacha Mungu na shetani amekuja. Magonjwa ya Misri inakuja, maana Biblia inasema.
Siku hizi kuna kansa, presha, sukari, ulcers, magonjwa mabaya sana. Lakini Biblia ikisema tukitii na tukaa ndani ya Mungu, hiyo magonjwa haitatupata. Na kama ilikuwa imetupata, Mungu ataondoa. Sema amen. Amen. Tusalimiane hapa hewani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo hii ndio neno ambalo iko, kwa sababu dhambi iliingia, Akani akapigwa na Israeli wakafanya nini? Wakashinda vita. Kwa hivyo consequences zingine ya dhambi ni family curse, kama divorce, watoto kuwa chokora, watoto kukosa masomo kwa sababu ya divorce. Kitu kidogo sana. Hiyo simu yako unaficha ficha hivi, unaweka password. Utaki mzee ajue chenye unaendeleza pale, utaki bibi ajue chenye unaendeleza pale. Hiyo ni mambo imefichika gizani, na hiyo inafanya baraka zako zisuiliwe. Amen. Wewe mwanarika, wakati unapokuwa pale, wewe simama na wokovu vizuri. Ndio maana unaona unapitia katika hii hali. Mpendwa, wacha nikwambie, tuache zile tudhambi tudogo tudogo, tuache wale mbweha wadogo wadogo waondoke, ndiposa tuweze kuona Mungu. Tusipoacha tutaweza ona Mungu. Ukiangalia kitabu ya Romans chapter 1 verse 18 inaelezea ghadhabu ya Mungu imeachiliwa kwa watu wote, maana wamebadilisha matumizi yao, matumizi ya asili, wameweka matumizi yao wenyewe. Kakuja kugundua kuna vitu zinaitwa samanda, zinanunuliwa. Naenda Nairobi, nauliza huyu mwanaume anauzwa pesa ngapi? 80,000. Ako na kila kitu 10,000. Ananunuliwa, anapelekwa kwa nyumba. Hakuna kuoa, hakuna kuolewa, huyo ndio mzee. Hata wazee wengine hawataki majukumu, anaenda huko wananunua.